And usually campaign methods vary widely in various counties, but an aspirant for the Nakuru County Assembly has kept residents very busy in the last 4 months. In Flamingo Estate, one Peter Kimani is killing bedbugs in the houses of his potential voters to win their support. Victor Ogale reports.
Peter Kimani going on with what he has been doing for over the past 4 months. From a distance, one may think him and his colleagues are public health officers. The campaign period is here with us, and every aspiring candidate is out seeking to outwit their opponents. However, in Nakuru, there is one candidate who's seeking the Flamingo Ward seat, who is using a different, rather a rare kind of campaign tool. He has been offering free fumigation services in Lakeview and Flamingo estates, where bedbug infestation thrives.
Tunaenda tu kwa kila phase, kwa kila phase, kwa kila phase. Na hakika wale ambao tumepigia wananipigia simu usiku wananiambia asanti kiongozi, tumelala leo usiku kwa kitanda yetu. Na ukiona mwanaume akikupigia simu akikwambia amelala, kuongea ukweli inakuwa jasho, kwa sababu hakika hakuwa akilala usingizi kwa sababu ya shida kama hiyo.
According to a report from the Public Health Department, over 400 households are affected by bedbugs. The estates worst hit by bedbugs are Flamingo, Lakeview, Kivumbini, Ronda and Kaptembwa.
Naona ni muhimu hata kupewa kuliko kupewa pesa, sababu pesa hiyo mtu hata ukipewa 200 leo, kesho hutapewa, na hiyo 200 hutakula leo na kesho. Afadhali sasa usaidizi kama huyu wa Mr. Kimani mtarajiwa.
Hii imetusumbua karibu miaka 3. Tunapiga hiyo dawa na haishagi, tunapiga hiyo dawa na haishagi.
Hata mimi nimeshavamiwa na hiyo kunguni. Wakati nivamiwa na ikaona, nikasikia uchungu. Nikaona kabisa kabisa mimi kama naweza afford kununua hiyo chupa moja ya shilingi 1,000, kuna jirani yangu ambaye hawezi afford kununua. So nikaamua nikasema hii kitu nitapigana naye kufa kupona. Na ndipo niona nilikuwa na timu. Nakuja na timu ya about 20 people ambayo tunazunguka nao pamoja namna hiyo.
Peter Kimani will face off with five other aspirants as well as Moses Gishangi, who is the incumbent.